Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu kipande cha sita. Ni mimi Dr. Madiha Salim kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo tutaangazia malezi. Malezi tofauti tofauti ambayo yanaathiri ima kwa vizuri ama yanamwathiri kwa vibaya yule mtoto wako ama yule ambaye unamlea. Na malezi haya yanachangia pakubwa katika safari ya elimu ya mtoto wako. Kuna njia tofauti tofauti za kulea, lakini hizi njia ambazo tunatumia katika kulea wale watoto ni muhimu ujue kwamba inaathiri kujithamini kwa ule mtoto, inaathiri mwelekeo wa ule mtoto, muono wa ule mtoto, matarajio ya yule mtoto, na vipi yule mtoto anatangamana na watu wengine. Kwa hivyo malezi ama njia ambayo unatumia inafaa iwe ni njia ambayo ni thabiti, ambayo itamsaidia yule mtoto akuwe mtoto ambaye amestawi, si kimasomo peke yake, bali kwa kila njia. Kwa hivyo leo tutaangazia malezi aina nne ambayo yamefanyiwa utafiti. Ningependa kukusihi ewe mzazi unisikize na wewe mwenyewe ujitathmini katika aina hizi nne za malezi. Wewe kama mzazi unaegemea wapi zaidi? Kuna aina moja nitaisisitiza zaidi kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba ukiwa utatumia staili hii ya kulea, basi mtoto wako atafaidika sana. Katika saikolojia tunasema zile tukio zinazotokea katika maisha ya mtoto anapokuwa ni mtoto, yale malezi unayompatia bado hali ya kuwa yuko katika himaya yako, yanamuathiri pakubwa katika utu uzima wake. Mtu mzima ambaye amepata malezi mazuri, basi katika utu uzima wake huwa hana shida nyingi. Lakini mtoto ambaye amepitia misukosuko katika kulelewa kwake, basi ile huwa inamwathiri sana hata katika utu uzima wake. Kwa hivyo taangalia malezi aina nne, na malezi ya aina ya kwanza, kumbuka mzazi, haya ni malezi ambayo yamefanyiwa tafiti kwa miaka. Malezi ya aina ya kwanza, jipime, jitathmini mzazi, tunayaita authoritarian parenting ama malezi ya kimabavu. Na kuuliza maswali ujijibu. Je, wewe ni mzazi ambaye unaamini kwamba yule mtoto sauti yake haifai kusikika katika nyumba? Kwamba mtoto ni aonekane tu na afuate, na kwamba hana ruhusa ya kuuliza, akiambiwa yeye afuate. Je, wewe ni mzazi aina hii? Ama pale utakapokuwa umeweka sheria katika nyumba, je, wewe unaamini iwe yule mtoto anafuata sheria yako bila ya kuuliza, na akiuliza huwa ni kesi kubwa? Je, wewe mzazi, swali la tatu, pale utakapokuwa unampeleka yule mtoto kwa zile sheria zako katika nyumba ama katika njia ya kumlea yule mtoto, je, wewe ni mzazi ambaye zile hisia za mtoto wako hazikushughulishi? Ikiwa jawabu ya haya maswali matatu niliyoyauliza ni naam, basi wewe malezi yako ni ya kimabavu. Lile unalosema ndio lifuatwe. Mtoto hana kauli kabisa katika nyumba. Athari ya malezi namna hii ambayo hatutaki kuwahusisha watoto kabisa, sisi tunaadhibu na wala hatunyoroshi. Tunaadhibu na wala hatunyoroshi, wala hatufunzi. Sisi ni mabavu, sisi ni kupiga mtoto asipofuata zile sheria ambazo wewe umeamua anafaa kufuata. Shida ya malezi namna hii ni kuwa yule mtoto kujithamini kwake huwa kuko chini sana, inamaliza ile self esteem yake. Manake yule mtoto maoni yake na sauti yake haisikilikani katika nyumba. Mtoto namna ile, ukimlea namna ile, athari zinazoambatana na malezi namna hii ni kwamba yule mtoto na yeye pia atabeba awe ni mkali kila saa, kwa sababu ameona ukali mwingi ndani ya nyumba. Halafu mtoto yule huwa anabeba ghadhabu nyingi sana, ima atakuwa ghadhabu zile anazilekezea mzazi, analaumu mzazi hata katika utu uzima wake, analaumu vile mzazi alivyompeleka katika utoto wake. Ama atakuwa anajilaumu yeye, analaumu nafsi yake kwa sababu hakuweza kufikia vile yale matarajio ya mzazi wake. Kwa hivyo ulezi namna huu ambao mtoto hana sauti kabisa, kawaida inaleta shida kwa yule mtoto akiwa mtu mzima, na katika safari yake ya elimu huwa ni shida. Maanake hawa watoto kama tulivyotangulia kusema wako na viwango tofauti tofauti vya fahamu. Kuna wale ambao mashallah wakifunzwa mara moja wanashika, kuna wale ambao kidogo wako slow. Kwa hivyo mtoto namna ile, mzazi amesema ni lazima upate grade A, na mtoto fahamu zake kidogo ziko chini, akipata grade C basi anabeba ile katika moyo wake siku zote kwamba mimi sikuweza kumridhisha mzazi wangu. Kwa hivyo anaishi na ile tunaita guilt, eh? Halafu mtoto ambayo atakuwa analelewa na mzazi ambaye anatumia hii njia ya ulezi wa kimabavu, mtoto namna ile sana huwa wanakuwa watoto warongo. Unamfunza mtoto adanganye kwa sababu kila saa mzazi amekaza kila kitu. Kwa hivyo yule mtoto kwa sababu ya kuhofia kwamba aweza kuwa ameambiwa afanye kitu na hakufanya, na akimwambia mzazi kwamba mimi sikuweza kufanya, basi huwa ni kichapo ama huwa ni kughadhibika kwa ule mzazi. Mtoto namna hii mara nyingi huwa anajifundisha kudanganya, anamdanganya ili asichapwe ama ili asimghadhibishe yule mzazi. Kwa hivyo hii ulezi namna hii huwa unamuathiri mtoto kimasomo. Anasoma kwa sababu anahofia kichapo, ama anasoma kwa sababu anahofia nitamvunjia heshima yule mzazi na kadhalika. Na hii inaleta pia, kumbuka mzazi, inaleta shida baadaye. Yule mtoto na yeye akija akiwa mzazi, akianza kutangamana na watu katika utu uzima, ile athari huwa bado iko. Kwa hivyo huo ndio njia ya kwanza tunaita malezi ya kimabavu ama authoritarian parenting. Ya pili tunaiita permissive parenting ama malezi ya kuruhusu. We unaruhusu tu. Sasa mzazi, naomba ujibu maswali ninayouliza. Je, wewe ni mzazi ambaye ukitoa sheria huwa huzifatilizi? Ukitoa sheria, ukimpa mtoto sheria katika nyumba kwamba mimi nataka wewe ulale saa 2, ama mimi nataka wewe ufanye shughuli fulani baada ya muda fulani, wewe ni mzazi ambao unatoa sheria lakini hufuatilizi kuona kwamba zile sheria Yule mtoto amefuata ama hakufuata. Yaani unasema halafu hufuatilizii. Halafu kawaida ya mzazi namna hii, hata mtoto akikosa, akivunja zile sheria, huwa kwake hata haulizi, wala yule mtoto hamfanyi chochote. Ikiwa mtoto amechelewa kuja nyumbani kwa mfano, badili wewe unamtarajia afike nyumbani kutoka shule saa 11, ameingia saa 3 ya usiku, utasema tu mimi kuanzia kesho sitaki mtu aje hapa baada ya saa 11. Lakini alafu unampa sheria kwamba ukija kuchelewa nitakuchapa. Lakini siku ya pili atakuja saa 3 usiku na humchapi. Kwa hivyo wewe ule mtoto ako huru. Halafu kawaida ya malezi namna hii, yule mtoto kawaida anafanya vile anavyotaka, hawekewi mipaka. Yule mzazi hachukulii mambo ya mipaka kuwa ni kitu muhimu. Yule mtoto huwa kawaida katika malezi namna hii ni kama rafiki tu. Hata wewe ikiwa ni mtu wa kando hujajua huyu ni mzazi na mtoto, hutodhani yule ni mzazi. Maanake zile wanaishi kama maswahiba kabisa, na wala hakuna sheria. Kama nilivyotangulia kusema, hata zikiwekwa hizo sheria hazifuatwi. Mtoto namna hii kawaida katika masomo huwa mzazi hajihusishi. Mtoto akileta ni B ni sawa, akileta D ni sawa, akileta E ni sawa. Athari ya malezi namna hii huwa ni yule mtoto katika masala ya shule ama masala ya masomo huwa hapana hima, kwa sababu akifanya asifanye yule mzazi halimdhuru. Na mtoto namna hii kawaida huwa ile self esteem yake huwa kawaida iko chini. Kwa hivyo mtoto ambaye analelewa katika mazingara namna hii huwa hajitahidi, kwa sababu haoni sababu kwa nini ajitahidi, kwa sababu ule mzazi anasema lakini hafatilizii. Kwa hivyo mtoto namna hii kuna athari ya yeye kuchukua tabia mbaya kwa watu wa nje, kwa sababu hata kijana tabia mbaya mzazi atasema baada ya dakika moja yameisha. Kwa hivyo haya ni malezi ambayo si malezi mazuri, hayapeleki mtoto mbele. Mtoto ni mtoto, kama nilivyotangulia kusema katika vipande vilivyopita, ni lazima kuweko na boundaries ama kuweko na vigezo fulani, ndio kuwe na heshima baina ya mtoto na mzazi. Alafu aina ya tatu ya malezi ni tunaita uninvolved parenting, yule mzazi ambaye hajihusishi kabisa, hana haja. Kwa hivyo nakuuliza wewe, je, kama mzazi, jijibu haya maswali. Ni mtu ambaye huna haja ya kujua yule mtoto ameenda shule ama hakwenda, huna haja ya kujua amfanya homework hakufanya homework, huna haja ya kujua marafiki wa mtoto wako, huna haja ya kujua mtoto wako yuko wapi wakati fulani. Akitoka ametoka, akikwambia mimi natoka, sawa. Huna haja ya kujua anaenda wapi wala anazunguka na marafiki aina gani, na huna muda na mtoto wako kabisa. Ikiwa jawabu za maswala haya ni ndio, basi mzazi lazima hapa tubadilishe, kwa sababu mtoto namna hii ambaye hujui anaenda wapi wala anafanya nini, huyu mtoto utampoteza kwa urahisi sana. Hawa ni watoto ambao mara moja wanajitia katika magrupu na katika magang, na wanajitia katika kutumia mihadharati na kufanya vituko vya kila sampuli katika jamii. Kwa hivyo mtoto ni mtoto, ni lazima alekezwe. Mzazi namna hii anamwachia mtoto ajilee mwenyewe. Mtoto hawezi kujilea mwenyewe. Kwa hivyo malezi namna hii haswa katika masala ya elimu haisaidii kabisa kabisa, kwa sababu mzazi hana habari. Ukiwa na mitingi haendi, wala hataki kujua, wala hajui kame kama kuna mitingi.
Hajui kuna ripoti mtoto leo skuli imefungwa, yeye mtoto anajilea peke yake. Kwa hivyo hii tunaita uninvolved parenting ama malezi ambayo mzazi hajihusishi kabisa. Halafu aina ya nne na ya mwisho ambao tafiti imesema kwamba haya ndio malezi ambayo yanatakikaniwa, ni malezi ambayo yanatoa matunda mingi, tunaita authoritative parenting. Haya ni malezi ya kimamlaka, si ya kimabavu, ya kimamlaka, authoritative parenting. So jiulize, je, wewe ni mzazi ambaye unajisumbua kujua mienendo ya mtoto wako? Je, wewe ni mzazi ambaye uko na sheria, umeziweka sheria katika nyumba, lakini zile sheria unamwelezea yule mtoto, nimeweka hizi sheria kwamba kila mtu mathalan kila mtu akitoka shule saa 11:30 mimi nataka kila mtu aweko hapa, na nimeweka hii sheria kwa sababu ya sababu hii ama sababu hii. Umweleze ule mtoto, si kwa nimeweka sheria basi ni lazima unifuate, mimi ni mama ama mimi ni baba. Nimeweka sheria kwa sababu ukichelewa kuna majambazi nde, kwa hiyo uweze kukaathirika ama waweza hivi, giza litakuwa lishaingia. Kwa hivyo unamweleza yule mtoto. Mzazi, je, wewe ni mzazi ambao unaweka mipaka na unahakikisha pale utakapotoa sheria zinafuatwa katika nyumba, na unamweleza mtoto na mapema kwamba usipofuata sheria basi athari za kutofuata sheria zangu ni hizi. Yule mtoto ajue kwamba nisipofanya basi nitaadhibiwa kihivi. Na kwa huadhibu mtoto, unaadhibu kule kutofuata ile sheria. Je, wewe ni mzazi ambao una zile hisia za mtoto wako unazithamini, humtukulii kwamba hisia zake si muhimu ama kauli yake si muhimu? Kama wewe ni mzazi wa aina hii, basi nakupa kongole, kwani haya ndio malezi ambayo wanatafiti wanasema kwamba ndio malezi ya kisawasawa. Tunatoa sheria, tunaketi chini na watoto wetu na kuwaelezea hizi ndio sheria, mimi nataka usome na nataka upate grade hii kwa sababu itakufaa we mwenyewe na kadhalika. Si unapata kwa sababu mimi nalipa fees. Mimi nakwambia nataka A kwa sababu mimi nalipa fees. Mimi nataka upate A kwa sababu utaweza kufanya karia hii na utaweza kujisaidia maishani, uende chuo kikuu, ufanye hivi na ufanye hivi. Hiyo ni tofauti na yule wa kwanza ambaye anatoa sheria za kimabavu. Tafiti zinasema kwamba haya ndio malezi yanayotakikaniwa na ambayo yatamsaidia yule mtoto kutimiza malengo yake ya kielimu na malengo yake mengine. Kwa hivyo mzazi, mtoto ambaye anapata malengo namna hii, tabia zake huwa zinaridhisha kwa sababu mzazi anamfuatilizia na anamfanya yule mtoto aelewe kwa nini tabia zake pale zisiporidhisha inabidi na yeye amfanyie, amchape ama amuoneshe njia ya sawa. Halafu mzazi namna hii kawaida huwa anatumia tunaziita positive discipline, eh? Hata pale anapoadhibu, anaadhibu kwa kiasi ama anaadhibu kwa kipimo. Mzazi namna hii pale panapohitaji yule mtoto kumwambia umefanya vizuri, ama tunaita praise, eh? Ama kumzawadi yule mtoto, haoni uzito kufanya hivyo. Maanake kuna wengine wanalea watoto hawaoni uzuri wa mtoto. Kila mtoto anajitahidi. Mimi ni mwalimu, naona mtoto anajitahidi, yule mzazi angaa aone kwamba amejitahidi kidogo, mzazi haoni kabisa. Lakini mzazi ambao anatumia staili hii ya malezi, pale mtoto anapokuwa anaanza kuonesha dalili nzuri za tabia, za masomo, za aina yoyote, ana recognize, anamzawadi ama anampatia maneno mazuri. Kwa hivyo mtoto namna hii akikua, akiwa mtu mzima, huwa anakuwa ni mtoto ambaye amemakinika, yuko responsible na anaweza kujieleza vizuri. Na mtoto namna hii huwa kujithamini kwake kuko hali ya juu, na mtoto namna hii huwa ako na furaha. Mtoto namna hii kawaida huwa tafiti zinaonesha anakuwa na anafanikiwa sana, kufanikiwa katika maisha yake ya baadaye.
Na mtoto namna hii anaweza kujisimamilia na anaweza kujiamulia, maanake ni mtoto anaelewa mambo vizuri, wamekuwa na uhusiano mzuri na mzazi wake, wamesafiri pamoja katika utoto wake na ameelezwa kila kitu. Na pale anapoona kwamba kuna sheria fulani ambazo mzazi anaweka ama kuna matarajio fulani ambayo mzazi amempatia, anaweza kujieleza na mzazi anamsikiza na wanaweza kuzungumza na kukubaliana. Inamjenga ule mtoto sana kisaikolojia. Halafu malezi namna hii ndio yanaleta ufanikizi, yanaleta matunda mingi katika kufanikisha yule mtoto. Kwa hivyo ikiwa tutajitahidi sisi kama wazazi, tuchukulie hii safari ya ulezi. Ulezi, wajua wengine sisi hatulei, wengine sisi tunafuga. Tunafuga watoto, hatulei watoto. Kama vile pole mzazi, kama vile mara nyingine huwa tunafuga kuku na tunafuga paka. Paka akilia tunamwekea chakula, tunamwekea maziwa, na tunahisi tumefanya kazi yetu. Safari ya ulezi, na ikiwa unataka ule mtoto wako awe ametimiza yale ambayo we unahisi ni sawa, kimasomo ameweza kuwa yuko sawa, kitabia ameweza kuwa sawa, amekuwa amekamilika, yani hata pale atakapoondoka katika nyumba yako wewe mwenyewe unahisi yes, nimefanya kazi. Kwa hivyo inahitaji kazi kubwa, maanake ulezi ni kitu cha kila saa. Tunalea tangu asubuhi hadi jioni, tunalea kila saa. Kwa hivyo inataka dedication ya hali ya juu, inataka commitment na inataka kila saa yani uweko pale, wewe na mtoto wako ama wewe na watoto wako. Na inataka watoto, mambo yamebadilika, ulimwengu umebadilika, vile tunavokaza kamba ndani ya nyumba na kuweka sheria nyingi, sheria kali ndani ya nyumba. Ujue mtoto akitoka nje na anapotangamana na wenzake anasikia maneno tofauti, na athari ni nyingi sana kule nje. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi za hizi masala ya internet, marafiki na kadhalika, mambo ambayo ulikuwa tushagusia hapo awali. Kwa hivyo tujitahidi tuwe na muda na watoto wetu, haswa wakifika katika hii, nasisitiza hii mara nyingi sana hata katika tape ilopita, haswa wakifika katika hii age ya adolescence, wakiwa wadogo kidogo ni rahisi kufanya vile tunavyotaka, lakini ikifika katika ile age ya adolescence, pale atakapokuwa ashabaleghe, mara nyingi wazazi wanakoseana heshima na watoto wao kwa sababu bado wanataka kuwafanya wao ni watoto, kwamba mimi ni mzazi, nikitaka kukupiga nitakupiga, nikitaka kukuambia ufanye kitu utabidi unifuate. Na wakati ule ndi wakati wa self discovery wa ule mtoto. Ule mtoto naye anajihisi na mimi nishakuwa mtu mzima, sitaki kupelekwa kama mtoto mdogo. Kwa hivyo kwa kumalizia, mpenzi mzazi ama mlezi ama mwanajamii, mtu yoyote aliyoko kule nje, malezi ni safari, na ile njia ambayo utachagua kumlea yule mtoto wako itamwathiri pakubwa katika masala ya elimu na katika performance yake, na itamwathiri pakubwa sana tabia yake. Itamwathiri kujithamini kwake na itaathiri utu uzima wake. Shukran sana kwa kunisikiza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.